Mwanantala Update.
Ni katika mazungumzo na Mwanantala Update Uzalendo Kwanza, mwenyekiti wa TLP Taifa Augustino Lyatonga Mrema anafunguka kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya rais kutoifunga nchi lockdown, ikiwa ni sehemu ya kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Nini maoni ya Augustino Lyatonga Mrema?
Rais wetu amejitahidi sana. Rais wetu anaona mbali. Hatua alizochukua kukabiliana na corona sio za kukurupuka, ni za mtu ambaye ana akili zake original, tena na maono hata ya Mungu, kwa sababu hatua alizochukua kudhibiti corona, naona hata marais wanaojidai wanaongoza nchi kubwa amewashinda. Labda nichukulie swala la lockdown. Rais alijua anaongoza Watanzania, watu wake maskini, watu wake fukara, hawana uwezo wa kuweka chakula hata cha wiki. Tunaishi from hand to mouth. Kwa hiyo akajua akiwazuia wasifanye kazi, wasihangaike, watakufa kwa njaa. Hata kama hawatakufa kwa hiyo corona tunayopambana nayo, watakufa kwa njaa. Watu wanatakiwa wafanye kazi, wazalishe mali, wanatakiwa wale. Sasa unaposema wafanyie lockdown, wasitoke nje, wajifungie nyumbani, watakula nini? Hatima yake watakufa kwa njaa. Kwa hiyo rais aliona wakati nchi nyingine zinahangaika kuwafungia watu wake ndani wasitoke, nadhani wote tumeona athari zilizojitokeza. Kwa hiyo tangu mwanzo rais wetu alijua kwamba huu ugonjwa ni wa kudumu, sio wa muda, hatujui muda gani. Ndio sababu akasema tutaendelea kuishi na huu ugonjwa, hatujui. Kama malaria, unaona mpaka sasa hivi haijaisha duniani, lakini watu wanaendelea kuishi, kufanya kazi. Polio haijamalizika duniani na magonjwa mengine. Kwa hilo la kwanza naomba ni msifu sana. Tuna rais mzuri sana, rais bora, mwenye maono. Kwa hiyo akakataa kuweka lockdown, kuzuia watu eti wasitoke nje, lakini akachukua hatua nzuri tu kwamba pamoja na ugonjwa wa corona, la kwanza tumtegemee Mungu ili kuondoa watu hofu kwamba corona inaua. Yeye ni kweli inaua, lakini unakufa lini? Aliyekuleta duniani unamjua, unamwenzi? Ndio rais wa kwanza duniani nilimuona amechukua muda wake mrefu kuwahimiza watu waende makanisani. Yeye hakufunga makanisa, akawatia watu wake moyo wamuombe Mungu. Na umeona matokeo ya kuomba Mungu. Tunaanza kuona kwamba corona imepungua. Sio kwamba imeisha, itaisha tu. Kwa sababu ukiangalia tulikotoka na hapa tulipo ni tofauti kabisa. Kwa hiyo akaturuhusu tusiwe na lockdown, akafungulia nchi. Sasa walimsema sana, ndio sababu unatakiwa uwe na rais jasiri. Nakumbuka hata radio Deutsche Welle nchi za Ulaya walikuwa wanasema rais wenu mshamba goigoi, wakati watu wengine wanapambana na corona kwa kufunga mipaka. Yeye amekataa kufunga mipaka. Atafungiaje marafiki zake, ndugu zake tumeishi pamoja, mipaka wasipate chakula? Lakini walimsema, nasikia Ujerumani, Uingereza, yani karibu nchi zote zilizoendelea zilikuwa wanatuona rais wetu hajui dunia inaelekea wapi. Lakini yeye alijua kwamba corona haiwezi kuendelea milele. Lazima watu wafanye kazi, lazima watu wale. Na serikali haina uwezo wa kulisha watu. Na unajua watu wetu wanaishi kwa kubangaiza. Ukiwaambia wasifanye kazi, nani angetuletea chakula?
Nimeona picha moja leo ya nchi moja ya Afrika, watu wake wana msururu karibu maili moja, msururu wa kwenda kutafuta chakula cha wanagawiwa. Sasa nani angetugawia? Nani rafiki yetu wa kudumu kwenye janga hili angekuwa nani? Kwa hiyo tukaanza kujikaza buti, tukaanza kufuata maelekezo ya rais wetu. Matokeo yake tunaona faida yake, tunaona ushindi unakaribia. Lakini angekuwa ni rais anayekurupuka, anakwenda huyu wa kwetu anaenda kwa maono tena ya Mungu. Watanzania tungehangaika kama nchi nyingine zinavyohangaika. Lakini ametuambia tulia, tumjali Mungu wetu, tuombe sana, na tukaomba na Mungu akajibu.
Wow, anaitwa Augustino Lyatonga Mrema, na hiyo ni sehemu ya mahojiano na Mwanantala Update. Amezungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoifunga nchi lockdown, ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Sehemu ya pili ya mahojiano na Augustino Lyatonga Mrema itakujia hapa hapa Mwanantala Update. Tafadhali endelea kuwa nasi. Mimi ni Riziki Lupatu.
Mwanantala Update.
Wow, anaitwa Lyatonga. Wow, anaitwa Augustino Lyatonga Mrema, na hayo ni maoni yake kuhusiana na wow, anaitwa Augustino Lyatonga Mrema, na hayo ni maoni yake kuhusiana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhusiana na kauli yake ya kutofunga nchi lockdown, ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Sehemu ya pili ya mahojiano ya wow, anaitwa Augustino Lyatonga Mrema, na hiyo ni sehemu ya mahojiano na Mwanantala Update. Amezungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoifunga nchi lockdown, ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa hatari, ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Sehemu ya pili ya mahojiano na Augustino Lyatonga Mrema itakujia hapa hapa Mwanantala Update. Tafadhali endelea kuwa nasi. Mimi ni Riziki Lupatu.